Yes, nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho unaweza kuwa haukifahamu au unataka kukifahamu kwamba sometimes unakuta mtu anatumia wifi free au anatumia wifi ambayo wewe umeweka password ya yeye anaitumia. Unajua ni kwa namna gani anaweza yeye akaitumia? Mbinu ambazo anazitumia ni kama ifuatavyo. Wewe pale unapomuunganisha mtu wa kwanza wifi alafu then yeye ana uwezo wa hata kama password hujamtajia umemuunganisha, yeye ana uwezo wa kumuunganisha mtu mwingine na kujua password zako au kutembea na password zako kuwaunganishia watu wengine. Kitu anachokifanya yeye, atakuja moja kwa moja, atakuja kwenye wifi kama ifuatavyo, atakuja kwenye wifi, ataigusa wifi, akuja hapo kwenye wifi setting, then atakuja kwenye setting ya wifi, alafu then atakuja hapa chini, unaona kuna vitu viwili, kuna forget ambayo ni delete password na kuna hii hapa QR code. Hii QR code ndo ambayo ni password zile ambazo umemuunganishia. So yeye anachokifanya kitu gani? Atakliki kwenye QR code, then atakuja kuna share, kuna save image. Akisave image maana amesave password zako wewe, na akisave hichi kipicha kama kilivyo, na kama anataka kumuunganishia mtu hapo hapo one times, basi atamwambia yule mtu askani hii QR code, moja kwa moja atakuwa connected. So hii ni namna gani mtu anaweza akatumia Wi-Fi yako for free. So this is too bad and this is dangerous. So things what we do, you have to change password first if you don't want anybody to use your Wi-Fi for free. So another thing, you have to block any device connected without your permission. So you can go in setting of your router and then you can block for any device connected without your permission. So things like that can be solved. It is. So when you want to save, you can click here, you can save this image is saved. You want to share, you can share this on WhatsApp, everywhere you want to share, you can share. TikTok. Okay, thank you guys for watching my video. Please don't forget to subscribe and to share this video. Okay guys, bye.